Kwa majina naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East, na hivi leo tumekutana hapa na wale watu tumekutana hapa ni wale watu ambao kulingana na mienendo na fikra za wachache ambao wako kwa executive wakiongozwa na viongozi hapo, kwa mfano akina CS na kadhalika, walionelea ya kwamba waite nusu quarter ya MCAs wengine wakapeleka Mombasa. Na wakati wamepeleka Mombasa, tukakuta walikuwa wamesema ati MCAs wote wameitwa Mombasa, lakini ukiangalia hapa utaona ya kwamba nusu ya MCAs hawakuitwa. Na ndiposa tunaambia gavana ya kwamba kuna watu ambao wanamdanganya ya kwamba MCAs wameitwa Naivasha. Gavana, si wameitwa Mombasa. Gavana, sisi hatuko Mombasa, hatukuitwa, hatukujulishwa. Gavana, watu wako wako hapa na hawakuitwa. Na gavana, kwa sababu tumesikia akisema ati unatakikana uende huko, gavana, tunakuomba tafadhali usiende, usiende tafadhali, kwa sababu wale watu ambao wanawakilisha wards wako wapi? Wako mashinani. Na ndiposa tukashangaa ni nani huyu alikuwa anapanga mambo ambayo ni ya kikashifa, kwa sababu kwa nini watu wasemekane ya kwamba kuna wale ambao ati wameitwa, umeenda kupanga nini? Tumearifiwa ya kwamba kulikuweko na mikakati ya kuhakikisha majority aliyeng'atuliwa ati wanapanga mikakati pamoja na mawaziri wengine wa serikali. Tunauliza, hii mambo iko kwa koti, why are you undermining the judiciary? Kwa nini mnaenda kuongea mambo ya majority na bado iko wapi? Iko kotini. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hiyo mambo tarehe ni 11, watu wagojee uamuzi wa nini? Wa koti. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hiyo ni mbinu mbaya, na ndipo tunauliza gavana usiende, kwa sababu mambo ambayo iko ilikuwa ijadiliwe ni ya majority na tayari iko wapi? Kotini. Kwa hivyo gavana, mimi najua ya kwamba gavana wewe ni mtu wa haki, mimi najua wewe unaelewa, na najua gavana, na I am sure uweze enda kutetea ati kuangalia mambo ya majority wakati county iko na mashida nyingi ya kuangalia. Namba 2, sisi tumesema ya kwamba kuna mambo ambayo tunatakikana kuyaangalia kwa makini. Kumeanzishwa SHA na SHI ambapo watu wetu wamekuwa wakiteseka katika hospitali. Watu wazee wanaenda kwa hospitali hawatibiwi. Wale wagonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa mengine ambayo ni terminal, unapata ya kwamba wanaenda pale hawatibiwi. Sasa tumeingia katika kizungumkuti nyingine, na ndiposa tumekutana hapa kuuliza, kwa sababu kuna mambo ambayo county inatakikana kufanya kwa sababu health is devolved. Tukaona ya kwamba hii ni mambo county na MCAs wanatakikana kuingilia, so that kwanza watu waelimishwe hii SHA na SHI ni nini, huyu ni mnyama yupi. Namba 2, tuweze kuangalia kama kwa supplementary budget tunaweza weka pesa kama vile tulikuwa tunaweka pesa za NHIF kwa wale watu ambao ni mama wakongwe, wale ambao ni senior citizens, wale ambao hawawezi lipa hizo pesa, so that hao watu walipiwa na nini? Na county. Na ndipo tulikuwa tunaangalia hayo mambo na uwezekano ya mambo hayo, na ndiposa sisi tumeonelea ya kwamba hatuwezi enda Mombasa kuogelea wakati watu wanakufa hospitalini. Unajua huwezi enda ati kuogelea ukirukaruka kwa maji ya chumvi na nyanya yako amepanga foleni na hajatibiwa. Unaona, utakuwa na laana ya Mungu na pengine hata ya shetani. Unajua hata shetani huwa na laana. Kwa hivyo tukaona ya kwamba hiyo si jambo mzuri, na ndiposa tumekutana hapa. Pia tumekutana ili kuangalia kuna watu ambao waliajiriwa ambao mwenzangu amesema wakashis na hawajapata pesa zao. Ni vibaya mawaziri wote na masio waende Mombasa wakati hawajalipa huyu mtu wa kufagia soko. Kama soko haifagiliwi, tutapata wapi own source revenue? Watu watapata wapi own source revenue? Lazima county ihakikishe ya kwamba inafanya jukumu na mikakati so that we can improve on our own source revenue. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tulikuwa tunajadilia na kisha tukasema ya kwamba kama hii kikundi Tukasema sisi ndio wengi na sisi ndio wenye wodi ambazo ni nyingi kwa county. Tukasema ya kwamba mambo ya barabara inatuumiza. Watu siku hizi wanalima lakini mazao haifiki sokoni. Kuanzia wakati ambapo mvua ilinyesha na wakati huu watu wameumia. Na ndiposa tumesema ya kwamba kwa supplementary kama vile majority amesema, tutatega pesa kuhakikisha ya kwamba kila wodi inapata pesa zake, ili hizo pesa ziwekwe kwa imarisha barabara, watu wawe na barabara, kwa sababu pia huwezi kaa pahali ambapo hakuna nini barabara. Hata tunaambiwa kwa Biblia barabara ni mbili, kuna ya shetani na kuna ya mbinguni. Kama mbinguni, kama huko kuna barabara, kwa nini sisi hapa duniani hatuna? So hiyo ndio mambo ambayo tunataka kuangalia, na tukimalizia tumesema ya kwamba sisi kama assembly kuna mambo ambayo inafinyiliwa na ikiletwa kwa assembly ilikuwa inakandamizwa na majority ambaye tuling'atua. Na tukasema sisi ukiangalia hapa majority ni UDA. Na kama tulikuwa tumesema ya kwamba watu wa UDA hawaitwi mkutano, na sasa ameita watu ambao si wa UDA. Wale wa UDA wa chama chake wako wapi? Hapa. Wale ambao wako kwa UDA ndio ameita. Sasa tunauliza, kwani majority party inakuwaga gani? Si ni UDA? Na kama ni UDA, majority anatakana kutoka wapi? UDA. Na sisi ndio nini? UDA, kwa sababu sisi ndio wengi. Kwa hivyo yule pengine ashindane na minority, hii chama dogo dogo, Safina na kadhalika, awe huko. Lakini sisi majority ndio hawa, na ndipo tumesema ya kwamba tuna majority wetu na tunagojea uamuzi wa koti na pia uamuzi wa chama, na tunaambia chama iingilie. Na mwisho tunaambia watu wetu wa Nakuru wa maintain peace. Nakuru ndio kila mtu ambaye yuko, na tusipokuwa na peace hata maendeleo haiwezi fanya nini? Patikana. We are brothers and sisters. Na kwa hivyo, kwa sababu sisi ni brothers and sisters, lazima tushirikiane na tuhakikishe ya kwamba kila shilingi ya county, kila shilingi inatumika kulingana na appropriation bill. Anything that is outside the appropriation bill is illegal, null and void ab initio. Kwa hivyo tumesema ya kwamba mtu akichukua shilingi ya county, sisi tumesema ya kwamba tutakuchukulia hatua, na kwa sababu kuna makesi ambayo yameenda kwa EACC na ambayo yalikuwa kabla hayajajadiliwa hapa, kwa mfano ile ya sports na kadhalika, tumesema ya kwamba italetwa ili kila mtu abebe msalaba wake.
Freedom Nakuru, freedom! Freedom! Freedom Assembly, freedom! Freedom! Freedom Assembly, freedom! Freedom! Liberty for Nakuru, liberty! Liberty! Thank you.
Kwa majina naitwa Michael Gadhanwa, nawakilisha eneo bunge la Eburu Mbaruk. Leo tuko hapa tumeunganika wawakilishi bunge hawa wote ambao unaona kutoka na kaunti ya Nakuru, na mmesikia ya kwamba tuko na slogan ya Freedom Nakuru Freedom. Najua mnatufahamu na mnatuelewa. Jambo ya kwanza yenye ilifanya tukutane hapa leo ni kwa sababu kuna mfumo ambao tumeona na tunataka kukopi kutoka pale national government, ambapo rais mwenyewe anaenda kwa town halls na anajibu maswali, wanaongea na mwananchi ana kwa ana. Tumekuwa tukifanya mpango sambamba ambao sasa tunaelekea kumalizia ndani ya Nakuru, na ndio maana tulikuwa tumeitana hapa leo kama wabunge wote wa Nakuru County, na ili tumalizie ule mfumo ambapo tutapata executive tukiwa katika town hall ambao ni public baraza, watakuja ambapo wata engage na wananchi na waweze kuwaelezea what have we achieved for the last 2 years and what is our plan for the next 2 years. Katika mpango ule kuna a few things ambazo sisi kama kikundi tumeongelea ambazo tunapendekeza tunataka katika incoming supplementary tuweze kufanya, kwa sababu tumeyasikiza, tumeona kwa ground, tumesikia kutoka kwa ground, tumesoma kwa mitandao, hata tunaweza kusikia kwa hisia zetu yale maneno ambayo yanahitajika na Wanjiku kwa wakati huu. Ndio maana tuliweza kukuja hapa pamoja leo na tumeongea kuhusu Nakuru as a county na kuhusu ward zetu in specific na vile ambavyo tunaweza zidi kuwa tukienda mbele. Freedom Nakuru freedom. Freedom. Freedom Assembly freedom. Freedom.
Jina naitwa Mheshimiwa William Mutai, mimi ni MCA kutoka upande wa Keringet Kuresoi Kusini, na tena ni majority leader ambaye alichaguliwa katika assembly hii ya Nakuru. Kwanza nachukua nafasi ya kipekee nishukuru wenzangu ambao tumekutana siku ya leo kwa kujadiliana mambo ya muhimu kabisa ambayo inaguzia mwananchi ambaye tunamuita Wanjiku. Ningependa niseme ya kwamba katika mazungumzo yetu ya siku ya leo tumesema ya kwamba sisi wenyewe tutatetea kwa supplementary budget ambayo inakuja, tuwe na mgao maalum ambayo tutatumia kwa kuimarisha mabarabara ambazo ziliharibika sana hivi majuzi wakati wa mvua. Na najua ya kwamba tutashikana pamoja na tufanye kazi hiyo ya kutenga pesa maalum ambapo kila ward katika kaunti hii ya Nakuru itafaidika. Pili, tumeongelelea sana mambo ya casual workers, kwamba hawa watu wetu wanapitia shida chungu nzima, na tukasema ya kwamba hawa watu lazima walipwe pesa zao kwa sababu wamekaa miezi 2 na hawajapata malipo yao. Na tumeudhika sana kama wajumbe, tukasema ya kwamba iwapo hatutatetea watu wetu wapate malipo, basi mambo yatakuwa kuwa magumu sana katika kaunti ya Nakuru. Otherwise tunashukuru na tumesema ya kwamba tutakuwa tukiwatetea wananchi mara kwa mara, na wananchi wetu mkiwa na shida tuambieni, na bila shaka tutawaambia executive watende vile wanapaswa kutenda. Asanteni sana.
Ningependa kuchukua nafasi hii niseme ya kwamba mimi naitwa Ngware Ng'ang'a, MCA Molo, na hiyo ndio imefanya nikakuja katika hii mkutano, na Deputy Speaker Nakuru County Assembly. Nimekuja hapa kwa sababu ni lazima nitembee na viongozi ambao ni viongozi wenzangu, na ningependa kuchukua nafasi hii niweze kuadvise gavana wetu ati ya kwamba kunakuwa na advice mara mbili. Kunakuwa na advice ambayo ni ya kujenga na kunakuwa na advice ambayo ni ya kubomoa. Wale ambao wamempatia advice ya kupeleka MCAs wachache kule Mombasa, hiyo ni advice ya kubomoa ama si ya kubomoa? Hiyo ni advice ya kubomoa. Nyumba ya Nakuru MCAs ni nyumba ambayo inastahili kukaa ikiwa pamoja, na ningependa kumwambia aweze kusikiza advice ambayo inatoka kwa wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe katika Nakuru County wanaomba services ziweze kukua enhanced katika kaunti ya Nakuru. Ile kitu ambayo watu wa Nakuru wanaomba ni barabara ziweze kutengenezwa kwa njia ambayo inastahili. Ni hivyo ama si hivyo?
Hivyo.
Ile advice ambayo anastahili kuchukua kutoka kwa advisors wake ni kuhakikisha kwamba facilities zetu za healthcare zinapatiana services kwa njia ambayo inastahili. Madawa tuzipate katika nini?
Wakati.
Hospitali. Tuko pamoja?
Yeah.
Hiyo ndio advices ambazo anastahili kuwa nasikiza. Lakini advices ambazo ni za kupotosha, advices ambazo ni zikagawanyisha nyumba katika assembly ya Nakuru, hizo ni advices ambazo hazistahili. Kwa hivyo leo, siku ya leo tumeweza kukutana tukiwa pamoja, na wale ambao tumekutana ni wao ambao katika mlengo ya kusimama na jambo moja, ati mwananchi wa Nakuru anahitaji service kutoka kwa Nakuru County Government. Na tunaomba mheshimiwa gavana wetu, kwa sababu alikuwa na manifesto ambayo ni ya kusaidia watu wa Nakuru waweze kupata katika mambo ambayo ni ya maendeleo, aweze kusimama katika njia ya maendeleo ya mwananchi, aache kusikiza watu ambao wanampotosha. Na huyo county secretary ambaye amekuwa akimuadvise, akimumisadvise kwa kila wakati, apeleke MCAs wachache huko, aache wengine. Tunaomba kwa heshima mheshimiwa governor aweze kusikia kilio cha wale wengi, na wale wengi wanasema wanataka services kwa mwananchi wa Nakuru.
You know, when we talk about freedom, our forefathers wakipigania uhuru, they used what they had. Walitumia machete, mikuki and arrows. Kwa ile topography ambayo ilikuwa ama ile landscape ambayo ilikuwa forest. Leo hii tunapoongea kuhusu freedom, tunatumia zile tools ambazo tuko nazo kwa saa hii. Na tool moja ambayo tuko nayo saa hii ni kwamba mnajua watu yetu ya nduthi. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi. Huyu ni mtu anajua kupiga hesabu, ameweka mafuta inatoshana aje, anabeba abiria mpaka wapi, Atatengeneza faida inatoshana aje? Mama soko na chenji yake hapa akiuzanga, anafika mahali anaweza kusomesha, anaweza kujenga. Hawa watu hatuwezi kuwa tunawatumianga wakati wa campaign peke yake. Lazima wakuwe kuna mahali ambapo wanaweza tumika katika wakati wa ujenzi wa taifa, na hiyo ni katika hizo town halls ambapo wataweza kuuliza maswali yao ana kwa ana. Tuliona wakati wa education funding program watu wakiweza kumuuliza rais wa jamhuri maswali openly. So the freedom that we are talking about today, kuna mbinu nyingi tofauti ambazo zimetokea, mojawapo ikiwa ni hiyo public participation. Nasikia mnauliza maneno ya supplementary, nasikia umeuliza for the last 2 years. Sisi tumefanya public participation. Tulianza na CIDP for the 5 years, tukafanya public participation, tukaenda tukapitisha budget. Ile kitu ambayo tunafuatilia ni implementation report, na ndio hiyo ambayo tunakuwa tukisukuma na tunauliza, if we are passing the budget, mbona absorption inakuwa iko chini? Is it an issue of advisors? Mbona files hazimove? Kwa nini hii inatumika ndio file itoke from procurement ifike hadi penye inapeanwa award? So when we talk about freedom, hatujatoka katika eneo yetu ya freedom. Tunauliza na tunaweka wale watu kwa meza ambao wanafaa kujibu yale maswali ambao ni executive. Ni muhimu Wanjiku wajue ya kwamba Nakuru County iko na zaidi ya wafanyikazi 5,000 ambao wameandikwa wa kuwasaidia executive katika kuimplement kazi katika ground. Ndio maana tunakuja kujiuliza hawa watu ambao wamechaguliwa wakiwa representative wa Wanjiku, alafu wanajitolea mhanga kwenda kuzidi kusaidia executive, na executive imeandikiwa watu kazi. Tuko na mainjinia wa barabara, mainjinia wa maji, watu wengi ambao wanafaa kutuletea service. Ndio maana tukipitisha budget, it is the work ya executive kukuja kuimplement.
Nataka kusema hivi, mimi kama chairman liaison, mi ndio mkuu ya program zote ambazo zinastahili kurun katika County Assembly ya Nakuru. Na nataka kusema ya kwamba hakuna mahali ambapo tumepitisha budget ya kupeleka wachache katika Mombasa ama katika consultative meeting yoyote na kuacha wale wengine. Kwa hivyo if there is a consultative meeting that has to happen, it must be a consultative meeting that all members attend. So if it is a consultative meeting that has happened and a few members have been selected to appear in that meeting, that is not a consultative meeting that has to be funded by the assembly.